Tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku ya Jumatano. Masomo yetu, somo la kwanza natoka katika kitabu cha waraka wa Ibrania sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 3, aya ya 15 hadi ya 17. Na somo la Injili natoka kwenye kitabu cha mwinjili Marko sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliingia katika sinagogi, na palikuwapo huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Akawaambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha, mkono wake ukawa mzima tena. Mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherode jinsi ya kumwangamiza. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji Tumaini Media, somo hili la Injili na mafundisho makuu manne. Fundisho la kwanza ni kuepuka hila na kujaa upendo. Fundisho la pili, hekima ya Mungu yashinda akili za wanadamu. Na fundisho la tatu, kuepusha mioyo migumu. Fundisho la nne, neno la Mungu ni uzima wetu. Tunaanza na utangulizi. Pamoja na kuwa Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na huruma na upendo, na kila mara alitamani kuponya watu na kuwakomboa, lakini alifanya kazi hiyo katika mazingira ya maswali mengi kutoka kwa Mafarisayo na wakuu wa dini. Unaweza kushangaa kuwa Yesu anakusudia kutenda wema, lakini wanajitokeza wa kumpinga na kutaka asifanye hayo yaliyo mema. Lakini tunaona Yesu alishinda ila zao kwa kuwa alikuwa na nia njema ndani mwake. Hata katika maisha yetu ya kila siku, wapo watu ambao wanatuvunja moyo. Hata pale unapotenda mema, bado wao watakutafutia kosa au kukufanyia lolote, ili mradi tu wamekukwaza. Hata katika mambo ya Mungu wapo watu wanajitoa sana, pamoja na kuwa wanajitoa kwa nia njema ya kuisaidia kazi ya Mungu, lakini bado wanakutana na changamoto za maneno maovu na hata kuvunja moyo. Kama maneno yanasema anajipendekeza sana, anajifanya anaweza, ana masifa na kadhalika na kadhalika. Inaweza kutoka hata kwa makuhani wetu, kwa watu wetu, kwa Wakristo wetu. Hayo ni maneno ambayo yanaweza kukutana au unaweza kukutana nayo pale unapotenda wema, lakini hatuachi kutenda mema au kuhimiza watu kutenda mema kwa ajili ya neno au maneno hayo. Katika Injili hii tunajifunza mambo manne. Jambo la kwanza, kuepuka hila na kujaa upendo. Kwa kuwa Yesu alikuwa anatenda wema, haikuwa na sababu ya Mafarisayo kuhoji sana na kumfanyia hila. Mpendwa, nasi katika maisha yetu kuhakikisha daima tunaepuka roho ya hila na kuvaa upendo. Palipo na upendo, hapo hakuna hila. Tunapoona mwenzetu anafanya vizuri katika kazi, tumpongeze na kumtia moyo. Tunapoona wengine wanakuwa mfano mzuri wa familia ya Kikristo, basi tuwapongeze. Kama mwenzako amefanya vizuri katika taaluma, basi mpongeze. Kama mwenzako amefanya vizuri katika kilimo, mpongeze. Wale wanaojitoa kwa kazi ya Mungu wapongeze. Basi tuwapongeze na kuwatia moyo ili wafanye zaidi vizuri. Tukitathmini na kutambua hatua njema za wengine, nasi tutapata neema ya kufanya vizuri kama wao. Hivyo leo tunakumbushwa tuvae wema na upendo na kutambua mema yanayofanywa na wengine, na Mungu atatubariki. Jambo la pili tunafundisha siku ya leo, hekima ya Mungu yashinda akili ya wanadamu. Mpendwa, Mafarisayo walijikita katika tuhuma yao ya kumtuhumu Yesu kwa kufanya kazi siku ya Sabato, lakini tunaona jinsi hekima ya Mungu ya Yesu inavyowafanya wanyamaze kimya. Wakati mwingine hatuwezi kushinda hila kwa akili zetu, bali kwa hekima za kimungu ambazo tunazipata kwa neno lake Mungu na kwa njia ya mioyo ya ibada. Tujitahidi kufanya hivyo na tutabarikiwa. Jambo la tatu tunafundishwa ni kuepuka mioyo migumu. Mpendwa, Yesu anasikitika na kuhuzunika kwa sababu ya mioyo migumu ya Mafarisayo. Imeandikwa, aliona huzuni kwa ugumu wa mioyo yao. Wakati mwingine tunamsikitisha Mungu pale tunaposhindwa kuamini, tunaposhindwa kutembea katika njia zake, tunaposhindwa kumpendeza, tunaposhindwa kumtii Mungu katika njia zake. Na kushindwa kufanya hayo ni alama ya ugumu wa mioyo. Leo tunakumbushwa kuwa na mioyo safi inayoamini na inayomnyenyekea Mungu, mioyo isiyo na maswali kwa mambo ya kimungu, mioyo inayotamani kutii maagizo ya Mungu yanayotupelekea kulijenga kanisa Katoliki la Mungu. Tuepuke kumuhuzunisha Yesu, bali tumfurahishe kwa kuwa na mioyo iliyopondeka na kumtii daima, na hivyo tutaziishi baraka za Mungu. Fundisho la nne na la mwisho, neno la Mungu ni uzima wetu. Tunasoma katika somo la Injili, Yesu anamponya mtu mwenye mkono wa kupooza kwa neno lake tu. Anamwambia, nyosha mkono wako, naye alinyosha akawa mzima tele. Mpendwa Mkristo, Wakristo na Mkristo yeyote anayetambua kuwa neno la Mungu limebeba ahadi zake Mungu na baraka zake Mungu, wala hawezi kuterereka katika maisha, kwani ahadi za Mungu ni kweli. Ni jambo la kuamini tu, na hapo utaweza kubadilika. Hata kama tuna changamoto, hata kama tuna magonjwa, hata kama tuna magumu, hata kama tunapitia kukataliwa, hata kama tunaona giza katika maisha yetu, hakika imetupasa sote kwa pamoja tuishi katika hayo. Lakini katika hayo lipo neno la kututoa hapo. Tatizo ni je, tunalijua neno? Na je, tunaliamini neno? Wapendwa, Yesu alituagiza tuliishi neno lake akijua zipo ahadi zake kwetu. Na pia neno ni uzima na limebeba kila jema tunalohitaji. Daima tujizoeshe kukiri neno la Mungu, na kwa vinywa vyetu tukiri mema na tukiri uzima, na Mungu atatukirimia. Semesha mazingira unayoyaishi. Sema neno kwenye tatizo nalo litakutii, huku tukijiimarisha katika sala na maombi na kuziishi kamilifu sakramenti za kanisa moja Katoliki la Mitume. Mungu atatujalia neema ya kuyaishi haya kwa baraka za kiroho na za kimwili. Tafakari leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu na mshauri na mlezi Karismatiki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.